Kwenye kipindi cha leo. Kwa majina naitwa Anifa Fati, nasoma darasa la tano. Leo nitazungumzia watu wakorofi. Watu wakorofi nitashauri kwamba Mungu hajaumba hivyo na wakorofi. Wakiwa wanaendelea kuwa wakorofi, na nitawaambia hivi, Mungu nyie kwa kuwa tu hamjui Mungu yeye hapo anajua alivyowaumba kwamba nyie sio wachokozi, nyie ni wenye akili na uwezo. Wao hapo wakiwa tena wanaendelea hawajasikia, ni sababu ni shetani yule anataka ili wasifikie yale malengo yao.
Okay, asante. Kwa hiyo tulichojifunza kwamba ukorofi, Mungu hajamuumba mtu yoyote kuwa mkorofi.
Ndio.
Na wakiona wanazidi kuwa ukorofi wajue kwamba ni njama ya adui shetani anataka wao Okay, sawa.
wasifikie malengo yao.
Kwa hiyo swala la kuwashauri ni kwamba Mungu anawaona wao kama ni watu wazuri, watu wema,
wenye akili, wenye uwezo.
Wenye uwezo. Kwa hiyo inabidi waweze kusikia Mungu anavyowaona, si ndio? Ila wasifuate maelekezo ya shetani ya wao kuwa na utundu ndani yao, si ndivyo?
Ndio.
Okay, nashukuru sana. Barikiwa sana dada.
Asante.
Haya.